أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana siku ya leo, siku ya Ijumaa, katika msikiti wetu huu Masjid Taqwa, kwa lengo la kuamrishana mema na kukatazana maovu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, wale ambao kwamba wana madeni Mwenyezi Mungu awafikie kuyalipa madeni yao, na kila mmoja Mwenyezi Mungu ampe kwa nia yake na amuondolee makero ambayo kwamba yuko nayo. Na sisi ambao tuko hai tumwombeni Mwenyezi Mungu kufika wakati wetu wa mwisho atupe husnul khatima inda almaut. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu na sifa nyingi. Miongoni mwa sifa alizojisifu nazo ni kuwa Mwenyezi Mungu rehema yake imetangulia hasira zake. Miongoni mwa sifa ambazo Mwenyezi Mungu amejisifu nazo ni kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni mwadilifu na hawezi kumdhulumu mja yoyote. Na ndiyo alhadithu alqudsi iliyopokewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kuwa Mwenyezi Mungu yuwasema, inna Allaha harrama adh-dhulma inni qad harramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Mwenyezi Mungu asema mimi nimeiharamisha dhulma kwangu mimi mwenyewe, mimi mwenyewe Mungu si dhulumu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimejalia ni haramu nyinyi kwa nyinyi kudhulumiana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia kusema kwa hadithi qudsi kama hii, fala tadhalamu, musi dhulumiane. Kwa hadithi hii ndugu zangu watukufu Waislamu, tutaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyojiharamishia yeye kuwadhulumu waja, Namna hiyo hiyo ametuharamishia sisi kudhulumiana sisi kwa sisi. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kuna kitu alikuwa akikiogopa katika dunia hii, alikuwa akiogopa dhulma. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotoka nyumbani kila siku, akitoka asubuhi alikuwa anadua huomba akisema, Allahumma inni a'udhu bika an azilla au uzalla au adilla au udalla au ajhala au yujhala alayya, mpaka mwisho wa hadithi, au adhlima au udhlama. Mtume anapotoka nyumbani alikuwa akiomba akisema, ya Rabbi, mimi najilinda kwako an adilla au udalla, nisipotee wala nisiwe mimi ni sababu ya watu wengine kupotea, au azilla au uzalla, ya Rabbi, najilinda kwako mimi nisiteleze wala mimi nisiwe ni sababu ya watu wengine kuteleza, au adhlima au udhlama, vile vile ya Rabbi, najilinda kwako nisiwe mimi nitadhulumu mtu au mtu atanidhulumu mimi, au ajhala au yujhala alayya. Kwa hadithi hii, ndugu zangu watukufu Waislamu, tumeona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo aliyokuwa akijilinda nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vipi yeye Mtume hatodhulumu watu wengine, na ni vipi yeye Mtume hatodhulumiwa na watu wengine. Uadilifu, ndugu zangu, uadilifu unapoingia mahali, mahali pale hunawiri, mahali pale hutoa sura mzuri, mahali pale hunawirika kwa sababu ya uadilifu. Na dhulma inapoingia mahali, mahali kama pale huharibika, mahali kama pale ikiwa kulikuwa na neema, neema ile huondoka kwa sababu ya watu kufanya dhulma mahali kama pale. Na ndiyo maana ndugu zangu yasemekana kuwa Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, ambaye alikuwa ni mmoja katika makhalifa waadilifu, alipokufa watu walikwenda wakalifungua sanduku lake, wakaona tembe ya ngano ukubwa wake ni kama yai moja. Twajua sote hapa tembe ya ngano namna inavyokuwa ndogo, lakini tembe ya ngano ile walioitoa katika sanduku la Umar ibn Abdul Aziz ilikuwa ni kubwa kama yai. Kisha chini kuna karatasi imeandikwa hivi: hadha kana yambutu lamma kana alkhulafau ya'diluna fi ra'ayahum. Kumeandikwa kwamba zamani walipokuwa makhalifa viongozi ni waadilifu, ngano ilikuwa ukubwa wake ni kama yai moja, yani ukubwa wa tembe moja ya ngano ukubwa wake ni kama hili yai ambalo twaliona. Lakini viongozi walipoanza kufanya dhulma, kuwadhulumu raia, Mwenyezi Mungu alijalia ile tembe ya ngano ikapungua ikapungua mpaka ikawa ndogo hii ambayo twaiona hivi sasa. Kwa hivyo uadilifu unapoingia mahali, mahali pale hunawiri, mahali pale Mwenyezi Mungu hupaletea kheri. Kama vile vile dhulma inapoingia mahali, mahali kama pale, kama palikuwa na neema, Mwenyezi Mungu neema ile huiondosha. Na hapa ndugu zangu, nakumbuka maneno ya al-Imam Sufyan Thauri aliposema, idha mararta bidiyarin qad ta'attalat wa usarin qad tamazzaqat wa amwalin qad dhahabat wa sihhatin qad saqumat fa'lam annahu qad jara bainahum dhulmun hatta adda bihim ila mithli dhalik.
Al-Imam Sufyanu Thauri asema ukipitia majumba, umesafiri ukaenda ukayaona majumba, qad ta'attalat, yale majumba yameatilika, hakuna watu wanaoishi ndani ya majumba yale. Wa usarin qad tamazzaqat, na ukienda mahali ukiziona familia zimekatika katika, huyu hazungumzi na huyu, na huyu haelewani na huyu, watu wameteta. Wa amwalin qad dhahabat, asema ukimwona mtu zamani alikuwa ni tajiri, ghafla tajiri ukamuondoka, amekuwa ni maskini. Wa sihhatin qad saqumat, zamani unapoiona afya imeingia mahali, kisha ghafla afya ile imeondoka, ukaona mahali pale pameingia magonjwa. Al-Imam Sufyanu Thauri asema fa'lam annahu qad jara bainahum dhulmun, jua kwamba katika majumba yale au katika familia ile au katika mali ile au katika afya ile kulipita dhulma, dhulma ile ikawafanya watu wakarudi katika hali hii ambayo wewe umeiona. Kwa hivyo ndugu zangu, majumba kuanguka ni kwa sababu ya dhulma yetu sisi kwa sisi. Afya kuondoka ni kwa sababu ya dhulma kati yetu sisi kwa sisi. Familia kukatika kama tunavyoona leo. Leo twaona shangazi hazungumzi na huyu, mara huyu hazungumzi na mjomba, mara yule haelewani na babake. Sababu ya kupatikaniwa haya, Al-Imam Sufyanu Thauri asema wakati mwingine ni dhulma hupita mahali, dhulma ile ikasababisha mambo kama hayo. Afia, tunapomuona mtu zamani alikuwa ana afia, ghafla tuiona afya yake imebadilika, ni maradhi hayamuondokei. Wakati mwingine ni kwa sababu ya kudhulumu watu, ndio Mwenyezi Mungu ameiondosha afya ile, akaleta magonjwa na akaleta maradhi. Kwa hivyo ndugu zangu, hivi ndivyo namna ambavyo dhulma ikiingia mahali inavyoharibu, na dhulma ikiingia mahali inavyowafanya watu wakawa wamechapatana, watu wakawa hawaelewani na familia zikakatika. Na yote haya ndugu zangu yamo katika Al-Qur'anul Karim. Soma aya katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu aliposema ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, hao Mwenyezi Mungu huwalaani na wenye kulaani huwalaani wao. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewataja, asema watu hao hulaaniwa na malaika, na hapa duniani kuna watu hulaaniwa na Mwenyezi Mungu, na hapa duniani kuna viumbe ambavyo huwalaani watu kama hao. Al-Imam Ibn Kathir alipoitaja aya hii akataja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema inna at-tuyura latamutu fi awkariha wa inna ad-dawaba latamutu fi juhuriha bisababi dhulmi dhalama. Asema Mtume asema hawa ndege wanaoruka kuna wengine hufa ndani ya vituka vyao, vile vijumba vyao. Na hawa wanyama wanaotambaa, hawa wanyama wanaotembea, kuna wengine hufa katika vichaka vyao. Kwa nini? Mtume asema bisababi dhulmi adh-dhalama, kwa sababu ya watu kudhulumu. Kwa sababu ya dhulma ya watu ndege hufa katika vituka vyao. Kwa sababu ya dhulma ya watu kuna wanyama kina ngamia, kina mbuzi hufa. Na leo tuangalia kwenye Tima TV, serikali imetangaza kwamba kumeingia baa la njaa katika maeneo fulani kwa sababu wanyama hawana mimea ya kula, hawana maji ya kunywa. Mtume alipozungumza haya maneno, masahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, kwa nini? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, kwa sababu zamani sisi tunapodhulumiana hapo ardhini, Mimi nikikudhulumu wewe na wewe ukimdhulumu mwingine, adhabu yetu Mwenyezi Mungu huzizuia mbingu zisinyeshe. Kusiponyesha mvua, ardhi haimezeshi kitu. Ardhi isipomezesha, wanyama hukosa chakula wakafa, ndege na wao hukosa chakula wakafa. Ndege wale wanaokufa na wanyama wale wanaokufa hutulaani sisi binadamu. Yakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, walaani hawa binadamu kwa sababu wamedhulumiana wao, adhabu twaipata sisi, twafa kwa bila ya chakula, ilhali waliodhulumiana ni wao. Kwa hali hii, ndugu zangu watukufu wa Uislamu, utauona Uislamu watuamrisha vipi sisi tutakuwa ni waadilifu, kwa sababu bila ya uadilifu, ikiwa tutasimamisha dhulma, basi laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakayotupata na viumbe wengine haina kipimo. Na ndipo hapa ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatulazimisha na akatuamrisha tunapomuona mtu yuwadhulumiwa tusimame kumnusuru na kumtetea. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika fathi yake azungumza, asema wamekubaliana ulamai wote, wamekubaliana ya kwamba ukiona mtu yuwadhulumiwa ni lazima umtetee. Ikiwa hakuna wa kumtetea ila ni wewe peke yako, ni lazima umtetee, na lau hutomtetea na wewe utaandikiwa ni miongoni mwa wenye kudhulumu. Na ikiwa mko wengi, Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar asema akitetewa na baadhi ya watu, wale ambao hawakumtetea madhambi huondoka kwao, kwa sababu ni fardhi kifaya. Idha qama bihi al-ba'dhu sakata al-haraju 'anil baqin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kukopesha tende. Kuna wakati Mtume mambo yake yalikuwa ni magumu ya kimaisha, akakopesha tende kwa mmoja katika mabedui, na Mtume akamwambia, ikifika tarehe fulani tende zako nitakulipa. Ikafika ile tarehe na Mtume hajapata tende ya kumlipa. Yule bwana akaja mpaka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akawa yuamwambia Mtume, nilipe tende zangu, umeniambia utanilipa tarehe fulani na tarehe imefika hujanilipa. Mtume ikawa amwambia sijapata, lakini nikipata nitakupa. Huyu mbedui akawa na maneno makali kwa Mtume, maneno ya kutia uchungu, akimwambia Mtume, nyinyi Bani Hashim ni watu mnapenda kuchelewa kulipa madeni, nyinyi Bani Hashim ni kadhaa, nyinyi Bani Hashim ni kadhaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza, yuamsikiliza yule bwana, kwa sababu ndugu zangu, mtu akikukopesha huwa ana sauti juu yako. Hili ni jambo lajulikana. Masahaba likawaudhi kumuona mbedui sauti yake iko juu ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakaanza kumtolea ukali huyu mbedui, kwa nini yuwamsumbua Mtume? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia masahaba maneno haya, na ndiyo maneno ambayo ni muhimu tuondoke nayo. Mtume aliwaambia masahaba, halla ma'a sahibil haqqi kuntum, ikiwa mimi nimekopesha sijalipa na tarehe ya kulipa imefika, ilikuwa ni jukumu lenu musimame kumsaidia mbedui apate haki yake kutoka kwangu, si nyinyi mumtolee ukali mbedui. Kwa nini yuanidai? Amenikopesha. Mtume asema kwa nini hamukusimama na mwenye haki? Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamtumia Khawla bintu Hakim, ikiwa unatende kiasi fulani nikopeshe nitakulipa. Khawla binti Hakim akamtilia Mtume kiasi ambacho ametaka katika tende, Mtume akamlipa mbedui kama yule. Hii ndugu zangu ni sura ambayo Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewaonyesha masahaba wake vipi unapoona mtu yuwadhulumiwa usimame na yeye kumtetea. Taban Mtume hakumdhulumu huyu mbedui. Mtume alikopesha akachelewa kulipa, na amechelewa kwa sababu hana, si kwa sababu alikuwa nacho akazuia. Mbedui akaelewa makosa akamsomea Mtume Muhammad, lakini Mtume akawaambia masahaba, akawaambia fahalla ma'a sahibi alhaqi kuntum. Kisha baada ya kulipwa Mtume kuna maneno aliyazungumza. Mtume alisema ulaika khiyarun nas, ulaika khiyarun nas la quddisat ummatun la yu'khadhu li dha'ifiha min qawiyiha. Mtume asema wale wanaosimama kuwatetea watu wanaodhulumiwa, Mtume asema hao ndio watu bora, kwa sababu umma wowote, jamii yoyote ikimuona mtu yuwadhulumiwa na wakanyamaza, wasimtetee, wasizungumze, wasipige ukelele, Mtume Muhammad asema umma ule hauwezi kutakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam waliporegea wale masahaba waliokwenda Habasha, wale masahaba waliokwenda Habasha kina Jaafar na wengineo, waliporegea katika mwaka wa Khaibar, Mtume wakati yuwazungumza nao aliwaambia hadithuni bi'ajaba ma raaitum fi ardhi al-Habasha, nielezeni mlipokwenda kule Habasha kitu gani cha ajabu mulikiona? Wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, siku moja tulikuwa tumeketi, ghafla akapita mama mtu mzima, kwenye kichwa chake amebeba chungu cha maji. Wakati yuwatembea na yuwapita mbele yetu, akaja barobaro wa Kiethiopia wa Kihabasha, akachukua mkono wake akauweka baina katifaiha, akauweka hapa katikati, kati ya mabega kwa nyuma, kisha akamsukuma huyu mama. Yule mama akaanguka, chungu chake kikavunjika, maji yakamwagika. Yule mama mtu mzima alipoinuka, alimwambia huyu barobaro maneno haya, alimwambia satalamu ya Ghudar, satalamu ya Ghudar. Ghudar ni wizani wa fual, sighatu mubalagha. Utajua wewe mwenye vitimbi sana. Idha wadaa Allahu kursiyahu lilhukmi baina alibad ma yakunu hali wa haluk. Amwambia utajua wewe mwenye kufanya vitimbi, siku Mwenyezi Mungu atakapoweka kiti chake cha enzi akaanza kutuhukumu, siku hiyo itakapokuja hisabu yangu mimi na wewe kwamba ulinidhulumu, nimetoka mtoni, nimechukua maji kwa tabu, nimekuja hapa naenda polepole, ukanisukuma, chungu changu kikavunjika, maji yakamwagika, siku hiyo utajua hali yangu mimi na wewe itakuwa namna gani. Ndugu zangu, nataka tufahamiane. Wakati ule watu wa Habasha ni makafiri, ni manasara, lakini dhulma haiangalii kwamba unayemdhulumu ni Mkristo, wala haiangalii kwamba unayemdhulumu ni Yahudi, wala unayemdhulumu ni kafiri. Yoyote utakayemdhulumu madhambi yake ni sawa kwa sawa. Mtume alizungumza nini baada ya masahaba kumwambia? Mtume alisema wallahi laqad sadaqat, laqad sadaqat, huyu mwanamke amesema ukweli, amesema ukweli. Kisha Mtume akarejelea tena akasema la quddisat ummatun la yu'khadhu lidha'ifiha min qawiyiha, umma utakaomuona mnyonge yuwadhulumiwa wasimtetee, umma kama huu hautakaswi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, utaona mbali na kutukataza kudhulumiana, vile vile ametuhimiza tusimame na yule tunayemuona yuwadhulumiwa. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ni mambo gani humwangusha mwenye kudhulumu watu? Ma hiya asbabu suquti adh-dhalim, ni zipi sababu ambazo anayedhulumu Mwenyezi Mungu humwangusha kwa sababu hizo? Ulamai wametaja baadhi ya asbab, lakini miongoni mwa asbabi zinazomwangusha mwenye kudhulumu ni wakati anapojihisi kwamba yeye ni kiongozi na juu ya uongozi wake hakuna kiongozi mwingine. Hii ni sababu ya kwanza. Zamani Mwenyezi Mungu anapokupa uongozi, Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ndiye meneja wa kampuni. Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ndiye mzee wa mtaa mathalan, wewe ndiye chifu. Mwenyezi Mungu amekujalia wewe una uongozi wa serikali, wewe ndiye gavana au wewe ndiye rais wa nchi, una uwezo wa kufanya lolote. Inapofika mahali ukajiona kwamba wewe ni kiongozi, juu yako hakuna kiongozi mwingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuangusha zamani utakapo wadhulumu walioko chini yako. Na ndiyo maana ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na utumi aliyokuwa nao, kama kuna kitu alikuwa akikiogopa ni ule uongozi wa mtume umfikie mahali awadhulumu walioko chini yake, akiitakidi ya kuwa hakuna anayeweza kumchukulia hatua. Mwasoma nyinyi ndugu zangu watukufu, mwasoma kwamba katika vita vya Badri mtume akiwapanga masahaba, kuna mmoja aitwa Sawad ibn Ghazia, ni mtu ana mwili na ana tumbo kidogo. Wakati mtume akiwapanga watu, tumbo lake kidogo lilitoka nje, na mtume alikuwa ana kigongo mkononi, akamdunga katika tumbo lake, akamwambia istawi ya Sawad, lingana. Sawadi akamwambia mtume, auja'tani ya Rasulullah, umeniumiza, sasa nataka nilipize kisasi. Ndugu zangu, watu wako katika vita, watu wajipanga, ni watu 313. Upande ule kuna makafiri karibu 1000. Si mahali pa mizaha. Lakini Sawad amwambia mtume, ya Rasulullah, nataka nikulipize kisasi. Mtume akamwambia Sawadi, akampa kigongo, akamwambia nidunge. Sawadi akamwambia la, uliponidunga tumbo langu lilikuwa liko wazi. Na mtume akamfungulia tumbo lake. Sawadi akalibusu tumbo la Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume akawa amuuliza Sawadi, ma hamalaka ala hadha, mbona umenibusu tumbo? Akamwambia ya Rasulullah, hadhara ma tara, mbele yetu ni mauti, sijui katika vita hivi mimi nitakuwa hai au nitakufa. Nimependa ya Rasulullah, mwisho wa umri wangu mdomo wangu uwe umegusa ngozi yako ya Rasulullah. Kitu gani ambacho kwamba kimempelekea Sawad? Kitu gani kilichompelekea Mtume Muhammad mpaka yuamruhusu Sawadi alipize? Ni kwa sababu ndugu yangu Muislam, zamani unapokuwa kiongozi wa mahali popote, utakapojenga fikra ya kwamba hakuna mwingine juu yako na mimi naweza nikafanya lolote na hakuna wa kunifanya chochote, basi Mwenyezi Mungu humwangusha mtu kama huyu, kumfahamisha ya kuwa namna utakavyokuwa kiongozi, lakini juu yako yuko Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko juu yako. Zamani mume anapojiona katika nyumba kwamba yeye ni kiongozi, ana uwezo wa kumpiga mkewe na hana chochote, ana uwezo wa kumdhulumu mke na hana lolote la kufanya, bali ndugu zangu, hufikia daraja mpaka mtu akamwambia mwanamke, nenda kokote, huna chochote cha kunifanya. Ikiwa ni kotini nenda, ikiwa ni kwa wazee wa mitaa nenda. Inapofikia daraja kama hii, basi mume huyu ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu atamwangusha siku yoyote, saa yoyote, kwa sababu ya dhulma ambayo kwamba yawadhulumu walioko chini yake, akiitakidi ya kuwa juu yake Hakuna mwingine anayeweza kumfanyia chochote. Bali hapa, ndugu zangu watukufu wa Islam, kama kuna kitu ambacho ni muhimu tukitanabahi ni kuwa Mwenyezi Mungu akikupa uongozi, unapomdhulumu yule unayemdhulumu, anapoinuka usiku akakuombea dua, akakuapiza, Mwenyezi Mungu hakuponeshi. Yasemekana katika historia, mmoja katika mawaziri wa Bani al-Abbas yuwatembea, akafika mahali akaona shamba zuri sana, akauliza shamba la nani? Akaambiwa ni shamba la mama mtu mzima Kinyanya. Akamuita yule bibi mama mtu mzima, kisha akamwambia, kuanzia leo hili shamba si lako tena, hili shamba ni langu. Hili shamba umelimiliki miaka mingapi? Yule mama mtu mzima amwambia, nimelimiliki miaka 40. Amwambia, matunda uliyokula miaka 40 imetosha, sasa si lako tena. Yule mama mtu mzima amwambia, wanifanyia hivi kwa sababu wewe ni waziri, nitamshtakia Mwenyezi Mungu. Yule waziri amwambia, na usisahau kuwa wakati mzuri wa kumshtakia Mungu ni thuluthi ya mwisho ya usiku. Ikiwa wataka kunishtaki kwa Mungu, nishtaki katika thuluthi. Angalia watu walivyojimakini, angalia watu namna wasivyojali. Amwambia, la tansai athuluth al-akhir min al-layl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia wizara akakosa, akasiwa si waziri tena, na akifanywa mahisabu ya dola akaonekana amedhulumu mali mengi. Ukisoma tarikhi, khalifa akamkata mikono na akamkata miguu kwa sababu ya dhulma. Na ndugu zangu, mwasoma wale albaramika. Baramika ni watu walio, ni familia ilikuweko katika khilafa ya Harun Rashid. Yahya al-Barmaki ndiye kiongozi wa familia hii. Harun Rashid ambaye ndiye khalifa amesondaziwa moja na watoto wa Yahya al-Barmaki, kina Khalid na wengineo. Harun Rashid alipopata uongozi akawapa wizara watoto wa Yahya al-Barmaki wote, akawajalia ni mawaziri, wakatajirika. Watu wakawa, ukimtaja khalifa namna alivyo na utajiri, basi wa pili utawataja wao, utamtaja Yahya al-Barmaki na watoto wake namna walivyo matajiri. Angalia Mwenyezi Mungu kwa usiku mmoja alimbadilishania Harun Rashid, akawaua watoto wa Yahya al-Barmaki, kisha Yahya mwenyewe na mtoto wake mmoja ambaye ni Khalid wakafungwa jela. Sasa ushahidi ninaoutaka ndugu zangu ni huu. Khalid amwambia babake, amwambia baba, tulikuwa katika izz, tulikuwa katika utukufu, wafikiria ni jambo gani ambalo baina ashiyatin wa duhaha tumerudi tumekuwa wanyonge namna hii? Baba akamwambia mwanawe, da'watu madhlumin nimna anha walam yanami Allahu anha. Pengine kuna mtu tulimdhulumu sisi tukapata usingizi tukamsahau, lakini Mwenyezi Mungu hakumsahau. Sababu ya pili ndugu zangu, ulamai wasema ni aziyadatu fi tarafuhi. Zamani Mwenyezi Mungu anapokuneemesha, zamani Mwenyezi Mungu anapokupa, zamani Mwenyezi Mungu anapokufungulia maisha, basi kile alichokupa kitumie vizuri, isiwe wataka kufanya starehe zote, isiwe wataka kuyafanya mambo yote, kwa sababu tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia maisha yako. Na ukisoma tarikhi utaona wengi ambao Mwenyezi Mungu aliwaneemesha kupitia kwa neema zile wakastarehe mpaka wakajisahau. Mwenyezi Mungu alikuja ghafla Akawaangusha watu kama hawa, wakawa ni madhalil, wakawa ni wanyonge. Angalia ukisoma katika baadhi ya dual ambazo kwamba zimepita, umsome yule Ibnul Amad, ni mmoja katika makhalifa waliopita. Mkewe alimwambia mume, nataka unitengezee udongo wa miski, yani ule udongo uwe umechanganywa na miski, mimi iwe nacheza tu katika udongo kama ule. Alipoufanya upuuzi huu, alipolifanya hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuangusha kabisa, akakosa utawala. Wa fi akhir al-mataf, akawa ni mtu wa kufungwa jela mpaka akafia jela, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa neema ile aliyompa akaitumia katika starehe ambazo kwamba zilikuwa hazina maana yoyote. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu wa Islam, zamani Mwenyezi Mungu anapokupa ikiwa ni uongozi, anapokupa ikiwa ni mali, kisha mali ile, uongozi ule ikawa ni sababu yako wewe kutumia kuwanyanyasa watu wengine na kuwadhulumu watu wengine, yakinisha ya kwamba na wewe siku yako ya kuangamia imefika, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuatuambia ndani ya Qur'ani, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Mwenyezi Mungu hamsahau mwenye kudhulumu, lakini Mwenyezi Mungu yuongojea siku ambayo macho yatakuwa yamekodoka, macho yamemtoka mwanadamu, ili Mwenyezi Mungu akimpatiliza mja ampatilize haki ya kumpatiliza. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atuepushe na dhulma, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.